Bora ningemfumania mwanamke. Kwa sababu ningejua mume wangu kanichoka, pengine nilivyokuwa nampikia labda havina ladha, au mimi mwenyewe pengine labda nanuka au, lakini like huwezi amini, yani nimemkuta akiwa na mwanaume mwenzi, niko wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
Pole sana kwa kweli, hii situation uliyoikuta ni ngumu, yani kwa mtu yoyote ambaye anayesikia, kwanza ni ngumu kuamini. Nikupe sana pole mwanamke mwenzangu. Pole, tunaomba tu ujikaze ili tuweze kujua ni nini kilichoendelea baada ya kukuta hiyo situation. Jikaze, najua ni hali ngumu kuielezea, lakini tunaomba ujikaze utuambie. Karibu mpenzi mtazamaji, kwa matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya. Kutoka +255 napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tuseme kazi iendelee. Hii ni Ruby Trending TV ambayo tunakupa habari na matukio moto moto yanayojiri. Yaani tunakupa kile ambacho sisi tumekipika na kikapikika. Na maanisha kwamba tunakusanua mambo yote ambayo wewe hujayasanukia. Watoto wa mjini wanasema kitu na boksi. Na siku ya leo niko nyumbani kwa Mtanzania mwenzetu ambaye yeye kuna jambo limemkuta na ameona hata hawezi kunyamaza, lazima ashare na jamii yake inayomzunguka ili aweze kupata maoni yetu. Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Kwa jina linalofahamika naitwa Mama Mahir.
Asante Mama Mahiri. Tumekuja hapa kama jinsi ulivyohitaji sisi tufike. Niko na Watanzania wenzangu wanaokutazama, wanataka wajue kile ambacho wewe kipo ndani ya moyo wako, maana mimi na wao hatujui, ila kupitia wewe tutajua. Karibu sana.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa nyie kufika hapa kwa sababu nilivyowaiteni sikutegemea kama mnaweza kuja kunisikiliza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuita dada ili ujue jinsi gani ya kunisaidia kwa sababu mpaka dakika hii hapa niko dilema, sijui nifanye nini.
Sawa, ndio maana tumefika hapa ili tuweze kutatua hicho ambacho ulicho nacho. Yaani naamini Watanzania ni watu ambao ni waelewa sana, na uzuri sisi cha kwetu nguzo yetu na kitu chetu cha kwanza ni upendo na ushirikiano. Kwa hiyo tushirikishe na sisi tuweze kushirikika. Karibu sana.
Asante. Kama nilivyokuambia naitwa Mama Mahir. Nimeolewa na watoto wawili. Kwa hiyo niko hapa kama unavyoniona. Naishi.
Asante sana kwa kweli. Sasa Mama Mahiri, lengo kubwa sisi tunataka kusikia kile ambacho kiko moyoni mwako, maana hatujajua ni kipi, kina uzito gani, kina ugumu gani kutamkika, lakini ningependa wewe ni mwanamke kama hivi umesema umejaliwa watoto wawili, kama uliweza kuvumilia vingine, pia vumilia, jitie nguvu, ili tuweze kusikia kile ambacho kinakusumbua wewe.
Mwanzo kabisa wa ndoa yangu. Kwanza mimi nipo kwenye ndoa mwaka wa 3. Mwaka wa 3, lakini mwanzo kabisa nilikuwa naishi vizuri na mume wangu. Ni mtu ambaye kwamba unajua kuna muda yani unajisikia kwamba hakuna mwanamke ambaye anapendwa duniani kama mimi hapa. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho naolewa nilikuwa najisikia raha. Raha ikazidi tena zaidi kipindi naitwa Mama Mahir, kwa sababu mume wangu alikuwa anahitaji sana mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilipompa mtoto wa kiume kiukweli ni alifurahi, mapenzi yakazidi zaidi ya ambavyo alivyokuwa amenioa. Kwa hiyo nikawa najisikia kabisa kwamba mimi ni mwanamke ambaye sio nikwambie.
Nakuelewa, yani ulipewa makopa kopa mjara. Sawa, ndio huku tunapoendelea kufurahi basi tuendelee katika ile main point yetu.
Kwa hiyo katika mwanzo wa raha tukaa tunafurahika, lakini ikafikia stage ya katikati kwamba mume wangu kidogo akabadilika, akawa hataki ndugu wa mke ambao ni wa kwangu mimi pamoja na wa kwake. Akawa ananiambia kabisa sasa hivi kila mtu ajitegemee. Kila mwenye mtoto alee mtoto wake, asomeshe mtoto wake. Mimi na familia yangu na mke wangu nitasomesha watoto wangu pamoja nitakulisha familia yangu.
Labda nikukatishe, Katika ile point ambayo mume wako alikwambia hahitaji ndugu upande wako wala upande wake yeye, wewe kama wewe ulipokeaje?
Mimi sikujisikia vizuri kwa sababu unajua sisi wanawake tukiwa tupo ndani ya nyumba zetu, yani ile familia ya mwanaume inahisi kama ule ndugu yao, kama yani sijui umemfanya kitu gani ili labda wakatae yeye au ndugu zako. Sasa lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Pia nilimshauri nikamwambia mume wangu mimi nitaonekana mbaya. Ila alichoniambia yeye kila mtu alee matatizo yake.
Sawa, tumekusikiliza na ni kweli kila mtu anakuwa ana sheria zake katika maisha. Tuachane na hivyo vitu. Mimi nataka pale katika ile point kubwa ile ambayo nini ambacho umeona hapana, nataka ni share na wenzangu.
Baada ya hilo la kukataa ndugu, akaja tena na tabia nyingine. Kwa hiyo nafikia stage kwamba yani mara ya kwanza alikuwa anawahi sana kurudi. Alikuwa anawahi sana kurudi, yani nilikuwa mpaka najisikia raha. Anarudi, alikuwa ananipigia simu muda wowote anaotaka yeye. Hata mimi ningempigia simu, hajawahi kunisubirisha au kuniambia sio mke wangu nipo kazini, sio niko busy na kazi, hapana. Yeye nilikuwa nikimpigia simu ni anapokea muda ambao mimi nimepigia simu, na hata message nikimtumia huwa ananijibu. Lakini ikafikia stage tena hiyo tabia ikawa imekata. Nikawa hata nikituma message saa hizi anaweza akajibu baadaye, nilikuwa busy, ndo message yake. Muda mwingine napiga simu hapokei, au akipokea anakuambia nipo kwenye kikao, nipo hivi. Ikawa imeenda hivyo ya, ikawa inaenda hivyo.
Sasa pengine kutokana na hiyo hali uliokuwa unaiona, sintofahamu iliyoingia hapa kati, maana umesema ni ndoa yenu yenye furaha na ina miaka 3, si ndio? Ukupata nafasi ya kukaa chini na kumuuliza mume wako shida gani, je, ni kazi zimemsonga au ni kitu gani yani kinachomfanya mpaka yale mahaba ameyakatisha?
Nilipata saa kukaa na mume wangu nikawa nimeongea naye, ila alichoniambia kwamba sasa hivi kuna mradi alikuwa anafuatilia, kwa hiyo sasa hivi kama umetiki, kwa hiyo anakuwa yuko busy na mradi wake wa kazini. Kwa hiyo sikuwa tena na jibu lingine la kulitaka.
Sasa mimi ningependa ungeenda pale katika ile point ambayo naona kama unatunyima nyima, kwa sababu sisi tumekuja hapa, niko kwa niaba ya Watanzania wenzangu, yani mimi ndo wawakilishi wao. Kwa hiyo ningependa utuambie kile ambacho umesema, dada Malaika, yani njoo na timu yako ya wananchi mnisikie mimi huku hali, yani ukichelewa ndio hicho nachotaka kukisikia. Karibu.
Baada ya hiyo tabia kwamba alikuwa muda mwingine hanijibu message, hanipigii kama mara ya kwanza, na nilivyomkalisha chini akawa amejibu kwamba ni huo mradi wake. Ikafikia stage kwamba akawa sasa anaanza kuchelewa kurudi. Akawa anachelewa kurudi, kwa hata kama akirudi muda mwingine nampikia chakula hali, nikimuuliza inakuwa ni matatizo, kwa nini unaniuliza? Mimi ni mwanaume, wewe kazi yako ni kukaa hapo nyumbani, lea familia, lea watoto wako. Lakini nikamwambia mume wangu, kulea familia yangu au kulisha kwamba sio mahitaji yangu. Mimi pia ni mwanamke ambaye nakuhitaji mume wangu, kwa sababu muda mwingine anaweza akarudi saa 8 ya usiku. Anarudi saa 8 ya usiku, saa 10 anaamka, anajiandaa muda huo ndo anaenda kazini. Kuna kazi kweli ya saa 11. Kwa hiyo muda mwingine ikawa inaniumiza mimi. Nikaa nasema labda kwa huu mdomo wangu, kwa sababu nilikuwa kweli namuuliza mpaka nikaa nafikia stage nasema mimi hapa sasa nakosea. Yaani nilikuwa na command yeye, kwa nini mume wangu unanifanyia hivi? Muda mwingine mimi sipati haki yangu kama mke. Sawa unalisha watoto wako, mimi ni mke wako. Sipati haki yangu kama mwanamke. Kwa hiyo nikaa nikimuuliza, jibu ni hilo moja, unakula, unavaa hapa, una nini, shida yako ni nini? Tulia, lea watoto.
Labda nikukatishe, kuna point umesema hapo kwamba kuna ile upati haki yako kama mwanamke, yani ilianza lini? Baada na hizo kuanza hiyo kumuuliza maswali ndo yakawa yamemkimbiza au ilikuwaje kuwaje?
Ndio. Baada ya kuwa namhoji sana, muda mwingine, kwa nini unachelewa kurudi? Kwa nini ninachokupikia wewe hauli? Watoto muda mwingine wanakumisi, ulikuwa unarudi mapema, wanakukumbatia, unawafundisha baadhi ya masomo. Lakini sasa hivi yote hayo hatuyaoni. Sawa kwa watoto unakuta wamelala. Je, mimi ambaye unanikuta niko macho muda mwingine nakusubiria nikufungulie mlango. Kwa nini upo hivyo? Lakini jibu lake lilikuwa ni lile lile. Unakula, unavaa, wewe fata ya kwako, mimi ya kwangu niachie.
Kwa hiyo ni yule mwanaume ambaye amebadilika, anachelewa kurudi, lakini alikuwa anarudi, anahakikisha anarudi kulala nyumbani kwake, si ndio?
Ndio, alikuwa anahakikisha pia anarudi kulala nyumbani kwake, na alikuwa hajawahi hata siku moja kutokuacha pesa ya kula watoto wake. Kiukweli watoto wake anawapenda sana. Anawapenda, nikikwambia anawapenda. Ni heri mimi nisile, ila watoto wake wale.
Sasa mimi mbona naona kama ni ndoa ambayo ina amani, unatuambia kuna jambo na kusema, mbona naona tu ni jambo la amani au kuna kitu ambacho mimi sikijui wewe unaendelea kunificha ficha. Funguka, funguka.
Kwa kipindi chote hicho nikawaga pia namfuatilia, lakini nikawa sioni mabadiliko yoyote kwamba labda yupo na mwanamke mwingine ananisaliti au vipi. Nikawa najitahidi sana kushika simu yake, lakini ni mtu ambaye sijawahi kuona badiliko lolote, sijawahi kumkuta na picha labda za mwanamke. Inafikia stage kwamba perfume alotoka nayo nyumbani, harufu yake ndio ile ile ambayo anarudi nayo nyumbani. Sasa nikawa najiuliza kwani ana shida gani? Lakini nimekaa kaa ikawa inafikia sasa hata nikichukua nguo zangu hivi kufua nakutana nguo za ndani za mwanamke. Lakini nikawa sasa najiuliza, ndo tayari sasa ndo kashaanza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba sasa hivi ananisaliti. Nikiwa naona nikawa sielewi.
Labda pengine kutokana na wivu wako, usikute hivyo vitu nguo za ndani unazozikuta, usikute zikawa za kwako bwana, tukawa unamsingizia baba wa watu.
Hapana. Mimi naweza unaniona jinsi nilivyo na mwili, ila zile nguo za ndani zilikuwa ni ndogo kiasi kwamba mimi hazinitoshi. Na nishawahi kumuuliza kwa nini hiki? Alichonijibu akaniambia hizo ni za kwako. Nikamwambia lakini mimi hizi hazinitoshi. Akaniambia mimi ndo sijui. Wewe ndo unaifua, wewe ndo mwenye nguo za kike. Na maisha mimi naweza kuvaa nguo za kike? Nikamwambia kweli hamna. Siwezi kumsingizia kwamba yeye ndo anavaa nguo za kike, ni uongo. Kwa hiyo majibu yake ndo alikuwa ni hayo.
Na baada ya hapo ulipomuuliza akakujibu kwamba hazijui, labda ni za kwako umezisahau. Je, kwa kadri jinsi unavyoendelea kutoa, kufanya usafi, kusafisha popote katika nyumba, ulikuwa unakutana na vitu vingine vya kustaajabisha zaidi ya hivyo?
Ndio. Muda mwingine nilikuwa nakutana na maboksi ya zana kwamba muda mwingine imetumika moja, muda mwingine zimetumika zote. Sasa kwa muda ule tena zile zana sikupaswa tena kumuuliza kwa sababu nishajua kwamba tayari ananisaliti.
Lakini nyinyi ni wanandoa, sikute ni za kwenu, kwa sababu ushaika wivu ndani, huenda ukawa unahisi kama mwenzako afanya. Nyinyi si ni wanandoa, na maana unataka kuniambia mshiriki tendo?
Dakika imefikia stage sasa hivi hata joto la mume wangu silifahamu. Ni muda sana mume wangu ananinyima haki yangu kama mke wake. Silipati joto lake.
Pole sana kwa hicho ulichoniambia. Sasa wewe kama mama wa familia, ukuweza kumuita chini mume wako mkataka muyaongee shida nini, labda huenda anakunyima hiyo haki kwa sababu amekuona tayari umekuwa ni mtu ambaye una makasiriko, una mojioji, pengine akawa na mawazo. Ulishawahi kufanya hivyo ukaongea naye?
Nilimkalisha chini mume wangu, nikamwambia kabisa haya tunayoenda nayo sio mazuri kwa sababu tuna familia na mimi nahitaji kujenga zaidi ya hapa ambapo tumepajenga. Kwa hiyo tukae chini, tuelezane penye tatizo ni lipi. Akaniambia wewe mwanamke una mdomo. Yaani kuna muda mwingine najuta hata kwa nini nimekuoa. Mwanamke unipi pumzi, sijui unipi. Kwa muda mwingine sisi wanawake huwaga tunakimbiza wanaume wetu kwa sababu ya kuwauliza maswali. Yaani wanaume wakija nyumbani hawataki yale makelele. Kwa sisi ndio tunauliza mama, kwa nini umechelewa siku hivi? Unakuona mwanamke vipi? Namwachia hela kula. Sio unaelewa. Yaani wanaona wao hela ya kula ndio kila kitu kwetu sisi. Lakini hawajui kwamba kuna mengine ambayo yanapaswa kufanyika zaidi ya haya masuala ya kula.
Sawa. Na vipi alibadilisha mwenendo wake kama huo kukuta tena hivyo vitu unavyovikuta kama hivyo sasa unakutana na nguo za ndani za wanawake, na vipi alibadilika akawa anawahi kurudi nyumbani?
Yaani alikuwa akiacha tabia hii anafuata tabia nyingine zaidi ya ile ambayo aliiacha. Tabia alizoziacha zote akafuata nyingine ya kuchelewa sasa nyumbani rasmi. Na akichelewa nyumbani anaweza akakaa hata masaa 3 au 4 kwenye gari. Yaani anaweza akarudi unasikia kabisa mungurumo wa gari, lakini ndani ya gari hashuki kwa haraka. Anakaa sana kwenye gari. Yaani mpaka unajiuliza labda zile kazi za ofisini pengine na gubu langu ili labda mdomo huu anaamua labda kuzifanyia kwenye gari, lakini haikuwa kweli.
Kwa ulikuja kujua, yani ni kweli unamwona mume wako yuko na gari hapo nje, ulikuwa unatoka basi hata unamfuata unaenda kumgongea, mbona unakaa sana ni yani ulikuwa unachukua hatua gani baada ya kuona hiyo situation?
Kwa mara ya kwanza pia nilikuwa namuuliza kwa nini hivi, akaniambia alikuwa na kazi zake za ofisini. Lakini lile jambo limekaa kama zaidi ya miezi 2. Akiingia saa 8 muda mwingine analala tu kidogo anatoka.
Sasa mimi nikawa sielewi mwenendo ule wa kukaa sana kwenye gari ni nini, kwa sababu mtu amesharudi nyumbani, yampasa afike nyumbani apumzike. Yes, lakini anakaa sana kwenye gari. Nikawa namuuliza lakini akawa nijibu. Nikafuatilia nikawa sijapata kufahamu chochote. Lakini kuna siku moja ilikuwa usiku, nikasikia mungurumo wa gari. Nilisikia mungurumo wa gari nikawa nimeamka. Nimeamka kaenda kumtengea chakula, sema nimemtengea maji nini, lakini mtu haingii. Naangalia huku na huku simuoni mtu. Nikawa nimefunua pazia. Na kufunua pazia nilikuta gari liko pale pale. Sasa nikawa najiuliza, shida ni nini? Kwa nini haingii ndani? Ikabidi nichukue jukumu la kutoka. Nikawa nimetoka, nikafika mpaka pale kwenye gari. Nilipofika kwenye gari pale, nikawa nimefungua mlango. Lakini nilichokiona, yani unajua dakika kuna vitu vinauma. Yaani nikikwambia wewe, kwa kuwa wewe aliyokukuta unaweza ukachukulia kawaida. Ukachukua labda mimi nimekuta kwa sababu nataka huruma za watu au vipi? Hapana. Lakini omba sikukute, omba sana.
Pole sana. Ungejitahidi tu ujikaze tujue, yani ulikutana nini, yani ulikutana na nini, kwamba umemfumania mume wako yuko na mwanamke mwingine au ni tunaomba ujikaze tuweze kujua.
Yaani dakika bora ningemfumania na mwanamke. Kwa sababu ningejua mume wangu kanichoka. Pengine nilikuwa nampikia labda havina ladha, au mimi mwenyewe pengine labda nanuka au, lakini dakika huwezi amini. Yaani nimemkuta akiwa na mwanaume mwenzie. Niko wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
Pole sana kwa kweli, hii situation uliyoikuta ni ngumu, yani kwa mtu yoyote ambaye anayesikia, kwanza ni ngumu kuamini. Nikupe sana pole mwanamke mwenzangu. Pole, tunaomba tu ujikaze ili tuweze kujua ni nini kilichoendelea baada ya kukuta hiyo situation. Jikaze, najua ni hali ngumu kuielezea, lakini tunaomba ujikaze utuambie.
Mimi nahisi ningefanya nini? Kiukweli kwanza baada ya pale sikujua ambacho kilichoendelea. Nimekuja kuamka, nipo tu chumbani kwangu, mume wangu yuko pembeni. Yaani nilimuuliza labda pengine angeweza hata kunijibu labda vizuri, akaniomba hata msamaha. Ila kufanya hivyo hakuniomba msamaha. Zaidi tu baada ya kuniona kwamba tayari nimeshaamka akaondoka.
Pole sana. Kwa unachotaka kuniambia hakuweza kuongea na yeye kitu chochote, na huyo mwanaume uliomkuta naye labda unaweza ukawa ni mtu ambaye unamfahamu au ni yale mawenge ya usiku, labda ni ulimkuta na mwanamke, unasema labda ni mwanamume. Hebu tuambie hiyo situation pale, yani usiku ule ilikuwaje kwaje?
Na malaika, mimi nina macho. Nashukuru Mungu kaniumba na viungo vyote, naona. Nimemkuta akiwa na mwanaume mwenzie. Sasa sio mwanaume wa mbali, ni jirani yetu. Jirani ambaye mke wake ni rafiki yangu na huwa anakuja hapa nyumbani. Muda mwingine nahofia hata mtoto wangu yule wa kiume, kwa sababu muda mwingine huwaga anamchukua anaondoka naye. Mimi sielewi hata nafanya nini mimi. Huyu ni mpaka namuogopa huyu baba na ninashindwa hata kwenda kumwambia mke wake. Pengine nyinyi mmekuja, naombeni labda kama mtaweza tu kuongea na yule mwanamke, maana mimi hadi naogopa hata kwenda kumfuata. Sidhani kama ataniamini leo hii nimwambie kwamba mume wangu alikuwa anashiriki na mume wake kweli.
Kwa kweli hali ni ngumu sana. Mtazamaji wa Ruby TV, kama jinsi unavyoona na alivyotueleza hapa Mtanzania mwenzetu, kwa kweli hii hali ni nzito na mwenzetu anahitaji faraja kubwa sana.
Lakini kwa sababu unaendelea kutufuatilia na mimi niko hapa kuwakilisha, ngoja tuendelee kupata habari kwa kina, ni nini kilitokea hapo, alifanya nini. Nirudi tena kwako. Pole, naomba ujikaze ili tuweze kusaidia na kushirikiana tuweze kulitatua hili tatizo. Baada ya kuona hii situation na mume wako hajasema chochote akaondoka, umechukua jukumu gani? Uliwaeleza familia na maanisha ni upande wako na upande wa wazazi wake, yani ulichukua maamuzi gani?
Mimi sikuchukua maamuzi yoyote. Kwanza maamuzi ambayo nilichukua hata hivyo nimekuta wewe tu. Nimeongea na wewe tu, hata hivyo sijui akiona hii interview atajisikiaje, kwa sababu nahisi nitakuwa pia nimemdhalilisha. Maana sikutaka niwaambie ndugu zake wala kumuita sio mshenga, sio kumwambia, hapana. Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu nimeogopa nitamdhalilisha mume wangu. Najua hata hapa nitakuwa nimemdhalilisha, lakini sina jinsi. Ila nilikuwa namtafuta, namwambia labda arudi nyumbani tuyaongee yaishe, lakini ni mtu ambaye hapokei.